Uchaguzi wa mashinani wa chama cha UDA unapokaribia, kuna dukuduku huko Mombasa kwamba mikutano ya faraghani inafanyika kujaza nyadhifa bila kuwahusisha wanachama. Msemaji wa vuguvugu la Voice of Mombasa Movement, Michael Nato, alisema hali ya maelewano inaweza kutumika tu ikiwa mipangilio nyingine yote imefeli kufanya kazi, akishikilia kwamba ni uchaguzi pekee utafaa na kumridhisha kila mwanachama badala ya mikutano ya kisiri.
Alafu kitu chengine ni kwamba sisi hatukuwa na ule mkutano ule wa GTI, haukufanyika baada pengine sijui ni polisi rogue under instructions za watu ambao tunawajua walilob zile tear gas pale na mkutano ukasambaratika. So tunataka mkutano mwingine kwa sababu kama kutakuwa na elections mwezi wa 8 lazima mambo fulani kwanza yaeleweke.
Itatokea na tumekubali ya kwamba sisi tutashikana mkono, na ndio maana tumeitana siku ya leo. Tumesema hii siasa Mombasa tunaenda kuibadilisha kwa sababu tumeamini kwamba sisi wananchi ndio tuna nguvu. Na
Alisikitika kwamba hakuna mawasiliano yoyote kutoka kwa bodi ya uchaguzi ya chama hicho licha ya kuwa uchaguzi huo unatarajiwa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja ujao.
NEC hawajatuambia kama wametengeneza zile rules na regulations ambazo zitaendesha hiyo election. Na pia NEB hakuna communication yoyote. Na hata uchaguzi bado mwezi mmoja peke yake. So kama pengine kuna watu mahali wanajua na wanajaribu kutuficha, hiyo itakuwa si vizuri, kwa sababu sisi kama Voice of Mombasa ambayo iko comprised of wale candidates ambao walisimama, ni segment muhimu sana ndani ya hichi chama hapa Mombasa.
Makundi mawili pinzani yamechipuka huko Mombasa, moja likiongozwa na mbunge wa EALA Hassan Omar na lingine chini ya uongozi wa mbunge wa Nyali Mohamed Ali.
Wazi kwamba tunataka kujua list ya delegates ili kabla ya last month kwenda katika election tushajua delegates na kina nani, ndio nijua kura itapigiwa na watu gani watapiga kura.
Wadhifa wa mwenyekiti umewavutia wawaniaji watatu ambao ni Ali Kitaka, Mutunga Wambua na Samir Omar. Faith Ndeto, Undugu TV.